Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Baada ya Watanzania bwana kuja na kuanza kudiskasi kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto DYLAN, watu wanasema amefanana na Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Jana pia naweza kukuletea wengine wanasema amefanana na Nillan. Kwa hivyo kila mmoja akaongea lake. Sasa leo nimekwambia mimi niko na Watanzania na niko na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo wale Team Zari's Boss Ready, naombeni mtuache kidogo ili tulichimbe hili swala kwa kina tuweze kujua mwafaka ni upi. Hapa watu wanasema kwamba mtoto kafanana na Diamond Platnumz, wengine wanasema kafanana na Mama Dangote, wengine wanasema kafanana na Nillan. Sasa nataka niwapitishe kwenye maoni ya watu wanasema nini. Huyu akaja akasema Diamond kabisa, huyu mtoto huyu hapa. Kwamba bwana ukimwangalia huyu mtoto ni Diamond mtupu. Huyu akaja akasema kwamba mnalazimisha kweli, lakini hata hawafanani. Huyu akaja akasema wao, mbona kama naona wamefanana sana na Diamond. Huyu akaja akasema muongo wewe. Muongo sana wewe. Yasa kwamba uongo uko wapi? Yasa kwamba kwani hutaki afanane na babake? Kwa sababu kwamba sema husida zako, kwani hutaki wafanane? Yakasa kwamba wamefanana kwa lipi? Shape ya uso au? Yakaja akasema kwamba ndio wamefanana shape ya uso na Mama Dangote. Yakaja akasema mnalazimisha mambo tu, lakini hata hawafanani. Akasema kwamba analazimishwa nini na wamefana ajabu. Husida inafanya watu hawaoni kama hawa watu wamefanana. Yakaja akasema kabisa, yasa kwamba hapa tumepigwa wazee, hapa tumepigwa. Yasa kwamba kabisa ise tumepigwa na tumepigwa tena. Sasa kwamba sio kweli, acheni kulazimisha jamani. Mwacheni mtoto wa watu jamani, mwacheni mtoto jamani, akikua haya mambo yatamuathiri sana. Acheni imani za kijinga, kwani lazima watoto wafanane na baba zao? Hana mama au ndugu? Naona bwana. So of course mimi nakuwa nawaza pia kibinadamu tu kwamba hivi DYLAN akikua alafu akakuta vitu kama hivi vilikuwa vinaendelea juu yake, mtoto atajisikiaje? Unajua ni kitu ambacho kinauma hasa akikua na kule shuleni labda yuko na wanafunzi wenzake pia wanakuwa wanajua hizi skendo kwamba mwamba alikataliwa na baba yake na nini. Yaani ni kitu ambacho kinakata sana yani. Ni kitu ambacho yani huwezi kuwa hata na amani na wanafunzi wenzako, huwezi kuwa hata kwamba na wewe unajidai kwamba bwana na mimi na wazazi na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu skendo kama hizi kija kukua na nini da inakuwa sio poa kabisa. Yakaja akasema kwamba hivi hamuwezi kumwacha huyu mtoto jamani, ya kwenu nani anayafuatilia? Yakaja akasema Hamisa ana damu kama yangu, mimi pia nazaga watoto wamefanana kweli, hawafanani na baba zao kwamba mimi pia nazaga watoto hawafanani na baba yao sura, labda vidole vya miguuni tu. Kwamba bwana huyu anasema kwamba na yeye Hamisa ana damu kama yake, huyu binti naye anasema ni mama, sijui ni binti, kwa sababu naona watu hapa ameposti product zake ambazo anauza, lakini anasema yeye pia anazaga watoto ambao hawafanani na baba yao sura, wanafanana labda vidole tu. Unaona bwana, vidole vyako virefu kama vya mtoto wako. Basi yakaja akasema kwamba mmeanza hamlali kisa DYLAN. Kwa sababu kwamba kwa nini mlalazimisha? Kwa nini mlalazimisha? Kwani mlikuwepo kipindi wanapeana hiyo mimba? Yakaja akasema kwamba yani huyo mtoto bwana kafanana kweli na Mama Mobetto mwanya na anatoa tena kopi ya DYLAN. Na mara gani hapa? Yakaja akasema kwamba kwenye mdomo kafanana na Diamond Platnumz, mtoto wake yeye mwenyewe Monde anajua ni wake. Yakaja akasema pia kwamba punguzeni uongo jamani, punguzeni uongo jamani, huyo mtoto hajafanana na ile familia. So hapa unaweza kuona watu wanasema hajafanana, wengine wanasema amefanana, yani ni shida, hatuelewi which and which, which is which, nani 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 tumuelewe, nani tumkubali, Nani tumkubalie? Yani ni shida. Yakaja akasema, anasema akimpenda mamake na Mungu, lakini hapa alikuwa anamaanisha Mungu, inatosha, baba sio lazima. Nani kama mama? Akikukataa mama yako hapo ndipo unaweza pata shida, but baba woi, anasema it doesn't matter. Huyu akaja akasema kwamba mtoto kafanana na mama Dangote jamani. Huyu akaja akasema mnalazimisha tu, lakini mtoto hayuko kabisa kwenye ile familia. Yasa kwamba huyu kila kitu ni cha bibi yake da. Yasa kwamba acheni kulazimisha. Huyu akaja akasema pia kwamba kafanana kweli na bibi yake. Yasa kwamba ndo hivyo, lakini familia haimtaki. Yakaja akasema angalieni pua ya bibi mtupu aisee. Yasa kwamba familia yenyewe ishamkataa, wewe ni nani? Kwa sababu kwamba kitanda siku zote akizai haramu, as long as alilala naye bila condom, basi mtoto ni wa kwake, period. Kwamba kitanda siku zote waga akizai haramu, as long as alilala na Hamisa Mobetto Diamond Platnumz bila kuvaa condom, basi mtoto ni wa kwake, period. Huyu akaja akasema kwamba kipindi unalala ulikuwepo. Sasa kwamba mwacheni, wangapi wanakuwa kama wanakuwa kama wake itajulikana. Hamjaona ile video baba kufungwa jela kisa matunzo ya mtoto. Dylan baada ya vipimo mtoto sio wa kwake. Anaulizwa mama alikataa kwamba anaulizwa mama alikataa. Mwisho hakimu anamuuliza lazima utamjua baba wa mtoto. Kajibu ndio namjua, sio yeye. Unajiuliza kwa nini aumfunge jela wakati anajua baba mzazi, kwamba wakati anajua baba mzazi. Hivyo sisi wa mama pepo tutaisikia, tukubali kuwa wa kweli hata kama tutachekwa, lakini mtoto anamjua baba mzazi kuliko kwamba lakini mtoto anamjua baba mzazi kuliko kuficha tatizo. Mtoto asemwe mitandaoni, sio kwa Hamisa tu, wapo wengi mno. Yakaja akasema kwamba mtoto ana baba 20 huyo. Yakasema kwamba mtoto ana wababa 20. Okay, marudia comment. Kwa sababu kwamba yani hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Lakini mama anamjua baba yake aliyempa mimba, hiyo ni lazima, kwa sababu kwamba familia yenyewe haimtaki. Yakaja akasema du, sasa babake ni nani? Watu wanaulizana sasa babake ni nani? Yakasema kwamba sorry, nadhani labda mimi bado sijaelewa. Hivi mtoto asipofanana na babake, manake huyo mtoto sio wake? Je, vipi sisi tuliofanana na mama zetu? Je, baba zetu angetukataa? Ni fikra za hovyo hizo.